Anakutana nao pale hekaluni, lakini anakutana na wazee. Na leo tuliojaa katika hekalu la Mungu hili, nyumba hii ya ibada, ndani ya nyumba hii ya kanisa, wazee. Yesu anakutana na kundi hili, lakini pia anakutana na waandishi. Leo tunampata katibu mkuu ambaye kazi yake ni kazi kama waandishi wengine. Lakini kinachoshangaza kuliko vyote ni haya makundi matatu yaliyokutana na Yesu aliyekuwa tayari amefanya kupitia kazi yake. Lakini hawa walikuwa na makuu wa dini, yani kwa hekalu. Waliona Yesu anabadilisha yale waliyoyazoea. Kumbuka, wakuu wa dini wauza na kumuondoa kabisa Yesu katika mipaka sio tu ya hekalu, lakini katika Yerusalemu. Hivyo kile kilichowasukuma kwa maswali haya ni kutaka tunaitwa na Yesu tukiwa tunamfahamu, sio kumfahamu tu, lakini tukipenda kumtumikia. Nimependa hata tulipokuwa na chaguzi za mabaraza ya wazee, nimependa jinsi ambavyo watu wengi walipenda kumtumikia Yesu. Hilo ni jambo zuri, na mimi namshukuru Mungu sana kwamba naongoza dayosisi ambayo wako watu wengi wanapenda kumtumikia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko kila mtu angesema mimi sitaki, lakini wako wengi. Swali hili ni mamlaka gani, au wewe ni nani na unayafanya haya yote? Wewe ni nani? Ni swali ambalo linadhihirisha kuwa kazi ya Yesu haikueleweka katikati ya makundi haya, makuhani, wazee na waandishi. Lakini ninyi wasomaji gani? Ndugu zangu, katika kanisa la leo huenda swali hili au kama swali hili sisi viongozi linatupata mara kwa mara. Ndugu zangu, licha ya kuwaomba viongozi hawa wa hekalu waulize swali lingine, wao waliendelea kuuliza, ni kwa mamlaka gani wewe? Wewe ni nani? Na Yesu alijua, na si kwamba alikosa jibu kwamba yeye ni mwana wa Mungu, tena yeye ni Mungu kweli ambaye amekuja kuokoa ulimwengu. Leo nasi ni vema tukaelewa tumebebwa na mamlaka gani. Mzee wa kanisa, kiongozi, kuhani, kama hujui umebebwa na mamlaka gani, kazi hii ni ngumu sana. Ipo tofauti kubwa ya madaraka na mamlaka. Watu wengi tumepewa madaraka, lakini mamlaka kibiblia, mamlaka inatoka kwa Yesu peke yake. Hata katika familia, haijalishi, unaweza ukawa na madaraka, wewe ndio dada mkubwa katika familia, wewe ndio kaka mkubwa, lakini wanapojadili vitu vya maana au haijawatokea, wanapojadili vitu vya maana wanatafuta mtu mmoja, anasema ehe, Sawa, we kaka mkubwa upo, lakini ebu wewe unasemaje? Mdogo tu wanajua yule ana mamlaka, ana kitu cha pekee. Si imetokea katika familia zetu jamani? Mamlaka. Anasema ingawa mimi ni mdogo, lakini ninavyoona hili jambo, hebu tuliache kwanza, tusubiri subiri kidogo, kwa sababu mamlaka inakwenda na busara. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukabaki na madaraka yako, unaweza ukabaki kabisa na madaraka yako. Mimi ndio askofu, lakini je, unayo mamlaka? Mimi ni mkuu wa jimbo, mimi ni mchungaji kiongozi, tena siku hizi kuna mwinjilisti kiongozi. Mimi ndio katibu wa baraza, mimi ndio mwenyekiti wa halmashauri. Unayo mamlaka? Nilikwenda shule moja, nilisikitika sana, nje ya dayosisi yetu, lakini shule ya kanisa. Walipoona wakati nikiwa mkuu wa kanisa, wakati wa zamu yangu ya kuwa mkuu wa kanisa, mkuu wa shule alihangaika akasema, wamefika mkuu wa kanisa, karibu sana. Wakagonga kengele, wanafunzi wako loose. Baadaye mkuu wa shule akawa anapita huko, nyie hamjui? Kashika kiboko, hamjui kwamba mimi ni mkuu wa shule? Watoto walikuwa wanacheka. Ni mkuu wa shule, madaraka nayo, lakini mamlaka hana. Akatokea binti mmoja mwalimu, akaanza kuwaita wanafunzi, naomba mje, naomba. Wakaja wote. Baadaye niuliza, wewe dada, wewe una cheo gani hapa? Akasema mimi ni mshauri wa UKWATA, mwalimu wa kiroho. Ndugu zangu, mamlaka inaweza ikapewa kwa mtu ambaye madaraka hana. Hata wale tunaowadharau katika familia, lakini Mungu anaweza akaweka mamlaka ndani yake. Mamlaka haitegemei cheo ulicho nacho. Mamlaka haitegemei fedha ulizo nazo. Mamlaka inatoka juu mbinguni. Ndio maana ile sauti ya juu mbinguni ilisema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni huyo. Haijalishi hata kama mwendo umebadilika baada ya kuwa mchungaji. Na watu mwendo unabadilika simply kwa sababu ana madaraka ya kola, lakini mamlaka haimo. Kuna mtu anabadilika kwa sababu sasa amekuwa mzee wa kanisa, alafu akamuongezea kacheo pale, sijui mwenyekiti wa kitogeni pale usharikani, na mwendo unabadilika. Ndugu yangu, tafuta mamlaka ya kutoka. Wenye akili wanaweza wakaelewa, wenye masikio ya kiroho wanaweza kaelewa. Tuondoe sana kufikiria juu ya madaraka ndani ya kanisa. Kanisa linahitaji zaidi kujaa mamlaka inayotoka juu mbinguni, ili hata tunapokemea mambo mbalimbali katika nchi, tunapokemea yatoke katika mamlaka ya Mungu, sio mamlaka ya kitu kingine. Wako watu ambao wanafikiri kila kitu kinaweza kufanywa kwa katiba. Katiba zipo katika kutuongoza na mimi naziheshimu sana. Katiba ya nchi, katiba ya diocese. Kuna mambo hayaendi kwa katiba, yanaenda kwa mamlaka iliyo juu. Mchungaji mmoja sio wa diocese hii, alikuwa yeye anatembea na katiba hapa. Baba Askofu, kifungu fulani kilisema utatutembelea sijui mara ngapi, lakini naona kwamba kidogo kazi ni nyingi. Baba Askofu, ukifungua ukurasa fulani wa katiba kifungu kidogo cha namba hii na hii. Ndugu yangu, katiba yetu kubwa na msingi wa katiba yetu ni neno la Mungu. Mzee wa kanisa, kiongozi wa kikundi chochote cha kanisa, lazima neno la Mungu lijae kwa wingi, kama Paulo alivyowaambia na kuwashauri Kanisa la Kolosai sura ile ya 3, neno la Kristo lijae kwa wingi ndani yako. Katiba zinabadilika, miongozo inabadilika, lakini neno ni lile lile jana, leo na hata milele. Ndugu zangu, hivyo Mungu anatamani wanaopata madaraka waende sambamba, wapate pia mamlaka. Leo tutakuwa na wale wageni ambao wataingia. Namuomba Mungu sana wape mamlaka, wape mamlaka, ili mamlaka hii iweze kupa nguvu. Ndugu zangu, Yesu akiwa na mamlaka akatutuma sisi, mimi na wewe, katika utume ule mkuu katika Mathayo 28. Basi enendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Anasema hapa kwa mamlaka, kayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu katika hili alikuwa sio analisihi kanisa lake, lakini analiagiza kanisa lake. Mimi na wewe tunaagizwa tukawafanye watu wote kuwa wanafunzi. Ndugu zangu, leo tutawapongeza waliotutumikia na waliolitumikia kanisa tena kwa uaminifu sana na kwa uhodari sana, wale waliotumika katika bodi mbalimbali, wale waliotumika katika halmashauri. Mungu aendelee kuwabariki hao na kuendelea kuwapa mamlaka sasa kama wazoefu katika kazi hii ya kumtumikia Mungu. Pia dayosisi yetu, ndugu zangu, inampata katibu mkuu, na sisi tunamuomba Mungu ampe mamlaka katibu mkuu. Lakini niwaombe kitu kimoja, tena niwaombe sana, tena kwa unyenyekevu, kwa heshimu sana na kuwaombea, kwani Mungu amewaita kwa wakati huu na nizamu yao. Wakati mwingine Mungu haiti watu ambao wewe ungefikiri hawa ndio wenye sifa kubwa. Hapana, na hujui Mungu anamuita mtu kwa ajili ya kitu gani. Mungu anaita yeye mwenyewe apendavyo, anawaita anaowapenda yeye. Na leo amekuita wewe ndugu yangu Goodluck. Mungu amependa Goodluck ili uifanye kazi yake. Lakini pia amekuita wewe mwenyekiti wa bodi mbalimbali, mwenyekiti wa halmashauri mbalimbali, kwa sababu Mungu anakupenda wewe. Lakini sisi tunaoongozwa tukumbuke kwamba hawa wamepewa madaraka, na tunamuomba Mungu aweke ndani yao mamlaka. Na akisha kuwa na mamlaka, sisi Mungu anachotaka tuwe watii tunapoambiwa. Nimeona katika siku hizi za karibuni watu wengi hawapendi sana kutii viongozi. Hawatii viongozi ngazi mbalimbali, hata baraza muambie sijui kwaya, sijui muambie, hawatii. Yaani ile roho ya kukataa kuongozwa ipo kila mahali, roho ya kukataa kuongozwa ipo. Mungu atubadilishe sisi, atubadilishe sana, ili tukubali kutii wale wanaowekwa na Mungu, na wanapotumia madaraka yao na mamlaka yao, sisi tutii, ili tujue Mungu anataka kutufikisha wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda mahali mtu akaleta mzee mmoja wa kanisa tunafahamiana, akasema, "Askofu, hebu angalia barua hii ametuandikia katibu." Anataka aanze kuchambua. Wachungaji wanasema anataka kufanyia exegesis barua. Yaani achambue. Hii uone kwamba hivi. Hapana, tii. Moja ya sifa ya Ukristo ni kuwa mtii. Yesu mwenyewe tunaambiwa alikuwa mtii. Paulo anasema naam, alikuwa mtii hata mauti.
Na sisi tunatakiwa kuwa kutii. Waibrania 13:17. Lakini utii anaozungumza Waibrania hapa ni kutoka rohoni. Kutoka rohoni. Dada zangu kule mama angu na baba angu walikozaliwa, utadhani ni watii. Akusalimia atakaa chini, usipomwambia simama anaweza akaishia hapo hapo. Mnafahamu kule, sio? Kwa kina Steven kule. Lakini si kwamba nakutii. Si kwamba nakutii. Juzi kwenye msiba mmoja wale mchungaji mmoja alipenda waimbe wimbo wa kwao kule. Waliimba watu bila vitabu. Nikawaambia msishangae, kule watu nyimbo wanazitamka namba kama kukumbushia tu, lakini ziko kichwani. Lakini usidhani nyimbo zile ziko rohoni. Ni tofauti hivyo vitu, ni tofauti sana. Na nikawaambia hata majina wanaweza akatumia majina mazuri sana. Gwakisa. Mgwakisa manake mtu mwenye huruma, lakini ndio mkorofi, kijiji kizima wanamuogopa. Ndio vitu hivi ni tofauti sana. Waibrania wanaambiwa watiini wenye kuwaongoza na kunyenyekea, maana hao wanakesha kwa ajili yenu. Hao wanakesha kwa ajili ya nani? Kwa ajili yenu. Tena mwandishi wa Ibrania anasema hao watatoa hesabu. Wachungaji tunaoletewa ndani ya sharika tuwatii, kwa sababu na wao watatoa hesabu. Usiwe wa kwanza kumsukuma sukuma mchungaji, usiwe wa kwanza. Na kuonya kama kiongozi wa kiroho, sijapata kuona watu ambao wamefanikiwa sana. Hawa watu wamewekewa kitu cha tofauti sana. Sio untouchable, lakini unahitaji kwenda kwa hekima sana. Unahitaji kwenda kwa hekima. Unaweza usipate madhara sasa, lakini wajukuu zako au vitukuu wakapata madhara. Kumbe uliwahi kumsukuma mchungaji anaitwa Duge, mchungaji anaitwa Charles Mzinga, na kwa majina mengi tu. Lakini mwandishi wa Ibrania anasema hao wanakesha na wao watatoa hesabu. Ni kuwaombea. Kazi kubwa hata hawa viongozi tulionao leo, tunampata katibu mkuu, sisi ni kumuombea. Na zipo taratibu kabisa, hata pale ambapo tunaona yuko mbali na zile, basi kuna namna yake. Na ndivyo kanisa la Mungu linavyokwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumuombe Mungu atupe madaraka, lakini pia atupe mamlaka. Bwana, tunakuomba sana utupe madaraka, lakini usitunyime mamlaka.